Our viewers all over the world,
Watazamaji wote duniani, ungana pamoja nasi
join us as we share the word of God this morning.
tunaposhiriki neno la Mungu asubuhi,
Because this is the day that the Lord has made.
maana hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
And we are glad and rejoicing because of the harvest of the Lord.
Sisi tumefurahia na kushangilia sababu ya mavuno yake Mungu.
Wherever you are, I decree and declare your harvest is coming.
Popote ulipo, na nena na kutangaza mavuno yako yaja
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I want all of us to join me to welcome our viewers all over the world.
Nataka sisi sote kuungana pamoja kuwakaribisha watazamaji duniani kote.
Come on!
Haleluya!
Come on!
Haleluya!
Come on!
Haleluya!
Come on!
Haleluya!
Come
Kulikuwa na nguvu moto.
And I believe I've shared the fire I've received with you.
Naamini nashiriki hiyo moto ambayo nilipokea.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want you also to know that there was elevation.
Pia nataka ujue ya kwamba kulikuwa na kuinuliwa.
Two of our pastors from this church
Wachungaji wetu wawili toka kwa kanisa hili ambao waliombea toka kwa madhabahu haya wamewafanyika wa makasisi.
that were praying from this altar have become reverends. Amen.
Amen.
Sasa na mimi nimekuwa mtume.
Haleluya.
Unajua ukiombea watu wainuliwe wakuwe makasisi, wewe unakuwa mtume. Si ni kweli? Praise the Lord.
Amen.
Haujui mtume kwa sababu ni gift, ni kazi.
Amen.
Usitokeze mimi ni apostle. Hakuna kanisa umepanda, hakuna mtu umeombea hata amekuwa bishop, unasema mimi ni apostle. Wapi? Ulisikia wapi? Our Pastor Joseph is the new reverend in town, and Pastor Lois.
Hallelujah.
Our Pastor Ronald and Ann are new reverends in town.
Hallelujah. Amen.
Tell your neighbor, if you celebrate others, even you will be celebrated. Even you, you will be celebrated.
Hata wewe utasherehekewa.
Ambia jirani yako, acha kuwa na wivu. Ukiona mtu anapokea zawadi, anabarikiwa, acha kinywa kimnado. Na wewe yako inakuja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1999,
Tangu mwaka 1999
I was involved in church planting.
nilihusika katika kupanda makanisa.
I went to Lumakanda and assisted.
Nikaenda kule Lumakanda nikasaidie.
I went after Lumakanda, we were at Misiu.
Baada ya Lumakanda tukaenda pale Misifu
We assisted the church to be planted.
tukasaidia kanisa kupanda.
It was already planted. We were there because the pastor had left, so we were sent there to strengthen it.
Tulikuwa pale maana mchungaji wa pale alikuwa ametoka, kwa hivyo tulikuwa pale kuweka nguvu.
So I was being sent to Lumakanda.
Kwa hivyo nikatumwa Lumakanda, nikaenda Misifu,
I went to Misiu. I went to Mbiu.
nikaenda pale Mio,
I went to Luandeti.
nikaenda Lwandeti.
Amen.
Amen.
I went to Amagoro.
Nikaenda Makoro.
And then after many days, I was also remembered.
Baada ya siku nyingi pia nikakumbukwa.
Eh? And because I had planted, I began my harvesting when I was sent.
Kwa sababu nilipanda, nikaanza kuvuna,
So I celebrated others for like 7 years.
nikasherehekea wengine kama miaka 7.
But my day came.
Lakini siku yangu ikaja.
It was a day for DC Bukembe.
Ilikuwa ni siku ya ukombozi, kanisa la ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ulichopanda imefanya nini?
Unavuna.
We started a big note.
Tukaanza kwa njia kubwa.
And we are here and we are there.
Na sasa tuko hapa na tuko pale.
The more you celebrate, the more you invest, the higher your crown.
Vile unaendelea kusherehekea, vile unaendelea kuwekeza, ndio vile unaendelea kuinuka.
Ukiona mtu amebarikiwa, anaombewa hapa, anapewa kazawadi, anasaidika, wewe nyenyekea. Sema nangojea yako. Lakini unapongojea ya ule unausherehekea.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you celebrate, you do what? You attract.
Kile unachosherehekea unakivutia kwako.
May you attract celebration.
Acha uvutie sherehe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So brothers and sisters, I want to share shortly on levels of thanksgiving.
Ndugu na dada zangu, nataka nishiriki kwa ufupi kuhusu viwango vya shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Thanksgiving has levels.
Kutoa shukrani ina viwango.
Hallelujah. And I want us to share that.
Haleluya. Nataka tushiriki hiyo
And from the Wednesday, I will share on power of a thanksgiving person.
kuanzia Jumatano. Nitashiriki kuhusu nguvu za mtu anayetoa shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
How thanksgiving can turn around your life.
Jinsi vile shukrani inaweza kubadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number one level is
Ya, kiwango cha kwanza
Kusaidia. Hata maombi yetu ilikusaidia.
Amen.
Hata kusema ubarikiwe ilikusaidia.
Amen.
We have social courage, encouragement.
Tuko na kuhimiza kwa kijamii.
Just when somebody has lost someone, and you just sit there, you may not be giving money, but you're giving a social encouragement.
Kama mtu amepoteza mtu na unakaa pale, huenda hutoi pesa, lakini unamhimiza.
Eh? Eh? I might send money, thank God.
Ndio naweza kutuma pesa,
But there are people who may not send money, but they just sit there with you.
lakini kuna watu ambao lakini wamekaa tu pale nawe.
Eh? Niligundua hata nilikuwa na pesa na hata zilikuwa zinaanguka vile nilipoteza baba, kwa sababu sasa nashindwa hii hata hii pesa ni ya nini? Mandugu ananiambia basi umeangusha pesa. Oh, ndio wanachukua hizo pesa wananiambia sasa hizi twende tununue nini? Cabbages watu wakule. Unaweza kuwa na pesa na unachanganyikiwa, hata watu wanalala njaa kwa hiyo shughuli, na uko na pesa kwa mfuko, hata unataka mtu akusindikize kwa M-Pesa, mwende mtoe na yeye akubebe, kwa sababu unaweza kushukia uko overwhelmed, unaanza kulia. Sasa wakati mwingine hata watu tu kukaa na wewe hapo ni watu wa maana. Yaani wewe unataka watu wa kukupea pesa, hata wale wanakaa tu na wewe hapo tu wanakesha. Hao wa kukesha na wewe ni watu wa maana. Kuna wakati unahitaji watu wa kukesha na sisi. Kuna wakati unataka watu wa kutupea hela, na kuna wakati hata wale ukiongea wanakuja kukuwekea maavuli na wanasimama kando yako. Na sio watu wote. Wengine wanakuwa wanapika, lakini kuna mwenye anasema huyo dada anaweza anguka, wacha nisimame karibu na yeye. Ni kweli. Haya, kama wewe ni strong, endelea kuwa strong. Strong man, strong man continue. But every man needs another man.
Kila mtu anahitaji mtu mwingine.
Someone say amen.
Amen.
So it is not about you.
Kwa hivyo haihusu wewe,
It is not about you that you have achieved.
haikuhusu wewe ya kwamba umefikia.
There are people who are involved.
Kuna watu ambao wamehusika.
So giving thanks as a gratitude is very important.
Kwa hivyo kutoa shukrani kama shukrani ni ya maana.
And Jesus recognized these things.
Yesu akatambua mambo haya.
In the book of Luke 17, verse 11,
Luka 17 mstari wa 11.
when he healed some people, there are people who came to say thank you.
Alipoponya watu, kuna watu walirejea kusema asante, na Yesu akashukuru.
And Jesus felt good. Hallelujah.
Amen.
John, the book of Luke 17, verse number 11.
Luka 17 kuanzia mstari wa 11.
You can read, my sister.
Biblia inasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There were 10 people that were healed by Jesus.
Kuna watu 10 ambao waliponywa na Yesu.
I'm saying thanksgiving as an act of gratitude.
Nasema shukrani kama tendo la kushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
That there are times we give thanks because of what we have received.
Ya kwamba kuna wakati tunatoa shukrani kwa sababu ya kile tumepokea.
Hallelujah.
Haleluya.
That is dimension number one.
Hiyo ni kiwango cha kwanza.
That is the Much.
Nimepokea kiwango hiki.
And I want to say thank you.
Nataka niseme asante.
Hallelujah.
Haleluya.
Na unaenda unaguza M-Pesa. Unasema, ah, mzee asante. Hiyo inaletaka kitu inaitwa honor.
Heshima
And the anointing you honor works for you.
na upako unaoheshimu inakufanyia kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
The anointing you dishonor, even if it is near you, cannot work for you.
Upako unaodharau hata kama ikiwa karibu nawe haitakubariki.
Nashukuru Mungu wale watu walikuwa wanafunza juu ya Thanksgiving. Ndugu Ken alifunza pale sana. Sasa kwa sababu ulifunza hii mjuzi ukanibariki, second service uhubiri.
Amen.
Alisema kumsalimia na kutoka nje. Ati hiyo kila mtu anaweza fanya. Hata yule hakuwa na kitu. Anasema tu asante na aende nje. Lakini yule anasema alianguka kifudifudi. Akalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaombewa tena. Ulinibariki sana. Alifunza pale alikuwa na anointing. Kwa ile nyumba ukija kuna anointing ya kufurika kuhubiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye walifunza two sermons na zote zilikuwa za giving, za honor, za thanksgiving.
Shukrani.
Yeye alifundisha thanksgiving and honor, naye ndugu wetu Geoffrey pia alifundisha. Naye akatoa example. Ati mtu wazimu, sina wazimu aliona mtu mgonjwa aliona wazimu akasema, "Thank God I'm not mad." Na wazimu naye akasema, "Thank God I'm not sick. I am just mad, but I'm not sick."
Mimi ni lakini mimi si mgonjwa.
Naye akasema mtu mgonjwa alipoenda hospitalini akasema, akaona mtu anapelekwa wapi? Mochari. Akasema, "Thank God I am not dead."
Shukuru Mungu, mimi sijakufa.
The only person who never said thank you is the one who went, because he had no power to say.
Yule ambaye maana hapo na
But so long as you can breathe, even when you are in the hospital bed, you are supposed to say thank you.
mradi unaweza hata ukiwa hospitalini na kupasa useme asante.
Even when you are well, so long as you can breathe, you must say, you must say.
Mradi tunaweza kupumua, sema asante. Sema asante.
The only person who cannot say thank you, who faces judgment, is a person who has gone.
Mtu ambaye hawezi sema asante ni yule mtu ambaye ametuacha.
Lakini sisi ambao tunabaki, bado tunasema asante, kwa sababu bado tumebaki nini?
Asante. Tunapumua.
Tumebaki. Na Biblia inasema ya kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo. Sasa hakuna mtu utajiepuka, unalia ukishukuru. That is very powerful.
Hiyo ni ya nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
It shows you recognize where the gift came from.
Inaonyesha unatambua mahali kipawa kilitoka.
It deepens relationship.
Inaweka kilindini ama inatia kilindini ile mahusiano.
It deepens.
Inaifanya ya kuunganika zaidi.
Your relationship becomes more deep and more connected.
Mahusiano yenu yanazama na yanashikana
And it becomes intimate.
na inakuwa tu ya moja kwa moja.
The anointing you honor
Ile upako unaoheshimu inakutendea kazi kwa sababu ni ya kindani.
works for you because it is intimate. Hallelujah.
Haleluya.
That gratitude makes you humble.
Ile shukrani inakufanya kunyenyekea.
Unaimba nyimbo kama ni Bwana amefanya, Bwana amefanya, eh? Sio mimi, si ndio? Bwana sio sana. Unachukua hiyo kofia ukiimba nayo kwa komba ndio kusema ni Bwana amefanya. Hata kama watu wanasema watakuchukia, sijui wakuroge, huwezi kuroga yenye Mungu amefanya. Yaani watu washangaa ati najificha. Mtu akitaka kukuroga hata ujifiche. Unajua zamani ulikuwa unadanganya umetoa mtoto wako nje atakuwa. Sasa Mungu anamtime kwa sababu umekuwa ukimficha. Siku hiyo unamtoa hivi, anatoroka. Na amramu mimi. Tell your neighbor, fear not. If the Lord has blessed you,
If the Lord has blessed you,
you have the power to cast out discouragements.
you have the power.
Amen. It opens doors for more blessings.
Atafungua milango mingi ya baraka.
That thanksgiving gratitude,
Shukrani ya kushukuru.
I'm saying, be done when you show gratitude for what God has done to you.
Nasema mambo manne yatatendeka wakati unaonyesha shukrani kwa kile Mungu amekufanyia.
Honor
Milango mingi itafunguka ya baraka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Ukionyesha shukrani kwa mtu ambaye amekubariki, unaona mama anaangalia mtoto anasema shukrani, tena anamuita tena. Eh? Afurahi anampatia kitu nyuma. Lakini ule alikula akaenda, ule alienda. So kama unaona baba yako na mama yako hapo anakuita, huko anaona shukrani. Ulikuwa unaepa, akipea unaenda kabisa. Lakini wale walikuwa wanashukuru, alikuwa anawaita kando. Anaomba umanyire, umanyire uko horo. Niko huko na shamba. Utaenda ulime huko. It opens doors for more blessings.
Inafungua milango zaidi ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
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 Mimi waliambia kwenye walikuwa wameweka pesa. Wale walienda wakachokora wakapata pengine, lakini kwenye walikuwa wameweka ingine, mimi ndio nilitoa peke yangu. Kwa shimo mahali kwa nyumba. Nilitoa pole pole, hata sikuambia mamangu ajua. Nilikuwa nalia nikikula pole pole pale. Kwa sababu walinivuta kando. Akasema ukiona mambo ni mbaya, uangalie hapo nyuma ya mlango kuna shimo hapo, fungua, kuna kaurithi. Sasa wewe ufanyaje shukrani? Siri za hapa za huduma nitakwambia. Maana nikikwambia unaweza ruka nazo, nini hamjua? Unitangaza. Sasa kuna jambo la aliniambia kweli. Aliniambia hivi. Utaambia watu hapa shangae sasa. Kwani sisi hapa anatuambia kwa nini? Nyamaza. Praise the Lord. It removes the spirit of complaining.
Inaondoa ile roho ya kunung'unika.
When you show gratitude, it reduces from complaining.
Ukionyesha shukrani inapunguza kulalamika.
Si ndio?
Amen.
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 Sasa kuna watu wamesimama kwa wanalalamika tu vile Kenya ni mbaya, lakini sisi tunasema asante kwa Kenya kuna amani. Bwana asifiwe sana. Kenya kuna amani. Kama kuna kitu watu hata wazungu wamesema Olympics inakuja, niona Trump akisema, and these Kenyans can run. And they want more Kenyans to come. They work very hard. That means sisi visa yetu imesogezwa juu kidogo.
Tunataka Amen.
Now we can be given more time to go and invest in other nations.
Tunaweza pewa muda mwingi kwenda kwa mataifa mengine
Because Trump made an pronouncement that Kenyans are good.
kwa sababu ya matangazo ya kwamba Wakenya ni wazuri, wao wana bidii.
They are hardworking. When they come to your country, they invest.
Ukikuja kwa nchi yako wanawekeza,
Sema yes, add more visas.
wanaleta visa nyingi.
Mtu angesema they are conmen. Ungeenda kuomba visa, maybe umepita mtihani unataka kupata scholarship. Sema please prove you're not a conman. Show us your M-Pesa Fuliza account.
Tuonyeshe pesa yako. Na
Tayari visa wanakunyima juu na Fuliza kama na mbili ni ya Hustler Fund. Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni Mungu wa majeshi, ninakushukuru kipindi hiki cha mwezi wa Disemba.
Yes.
Ni mwezi ambao watu wengine wameandaa masherehe ya kumbukumbu, ya tambiko, ya mambo yasiyofaa, ya kuinua dhabihu ya madhabahu ya miungu, nasi tunaleta Jina safi la Yesu.